Habari za asubuhi, naitwa Regina Beraldo Kiwele kama nilivyotambulisha awali, na jina langu la sanaa ni Gynah, Gynah. Ni msanii ninayefanya sanaa mbalimbali ikiwemo sanaa ya mziki, naandika na kuimba, sanaa ya filamu, naandika, naandaa, naongoza na kuigiza, lakini pia kwenye sanaa ya mavazi ninafanya uanamitindo pamoja na modeling. Na niko hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kuitambulisha Kahawa Night ya mwaka 2022 ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 12 hapa ukumbi wa National Museum, ambayo itaanza kuanzia saa 11:30 mpaka saa 3 usiku. Lakini tutakapomaliza kama kawaida, tutabaki ili kuweza kuendelea kupata one on one, kuongea, lakini pia kuendelea kula, si unajua tena mambo tunayopenda kufanya. Lakini ningependa kuwapeleka kwenye mlolongo wa tamasha letu la Kahawa Night mwaka huu ambalo litaanza na mandhari ya kahawa yenyewe. Tutaweza kupata muda wa kuweza kunywa kahawa pamoja na vitafunwa vyetu vya Kiswahili ambavyo ni kashata, kaimati, ufuta, wewe utakavyovipenda na unavyovijua tunavyokulaga vile vyote vitakuwepo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana, na tukitoka hapo tutaweza kufanya program ya exhibition ambayo itakuwa ni photo and art exhibition. Then tukimaliza hapo tutaingia ndani ya ukumbi wetu ambao ni theater, tutakaofanya live performances pamoja na fashion runway na screening pia za kazi mbalimbali ambazo tayari nimeshazifanya kama mwigizaji, kama director, lakini pia kama designer na model. Karibuni sana.
Tukio hilo litafanyika Ijumaa ya Disemba 30 mwaka huu katika jukwaa au theater ya Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni chini ya kauli mbiu ya African Vintage. Lengo kuu la hafla hiyo ni kuzindua extended playlist ya G3 ya Gynah, yaani Regina Beraldo Kiwele, mtunzi wa nyimbo ya It's You. Gynah ni mwimbaji wa kimataifa, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji, mwanamitindo na mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili aliyezaliwa na kukulia jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuimba, Gynah ni mbunifu wa nembo ya Kahawa by Gynah, mavazi ambayo yamechangiwa sana na mitindo ya zamani na mguso wa Kiafrika unaochochewa na vitambaa vinavyozalishwa Tanzania ikiwemo batiki, kanga na kadhalika. Kulingana Gynah, jina la kahawa limetokana na kinywaji ninachokipenda, yani maelezo yake Gynah, kinywaji ninachokipenda sana, ambapo nikibuni mitindo ama kwenye uandishi wa filamu ama nyimbo huwa natumia kinywaji hiki cha kahawa, na ndipo nilipofikia maamuzi ya kupatia nembo yangu ya ubunifu jina la kahawa. Hayo ni maelezo ya Gynah. Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni imekuwa ikiendesha programu maridhawa ya kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, yaani Museum Art Explosion, kwa muda wa miaka 6 sasa. Lengo lake ikiwa ni kukuza vipaji vya wasanii wa sanaa za jukwaani na sanaa za ufundi. Programu hii imejipatia umaarufu mkubwa ambapo wasanii hutumia jukwaa la programu hii Na ambao huwa linafanyika katika Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni kuonyesha vipaji vyao katika sanaa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni tunasubiri kwa hamu onyesho hilo tunapomalizia mwaka huu wa 2022 na kuukaribisha mwaka wa 2023, huku tukisherehekea vipaji halisi vya Kitanzania msimu huu wa sikukuu. Museum Art Explosion na Makumbusho ya Taifa ipo wazi kwa wasanii ambao wako tayari kuonyesha kazi zao kwa wananchi na sokoni ndani na nje ya nchi. Hii ni kwa sababu Makumbusho ya Taifa ni taasisi ya serikali ya kisayansi na kielimu iliyopewa majukumu ya kukusanya, kutafiti, kuhifadhi na kuelimisha jamii kuhusu urithi wa asili na utamaduni wa nchi yetu. Pamoja na kuimba na kubuni nguo, Gynah ni mwigizaji akiwa na kipawa cha hali ya juu. Ingawa angali mchanga katika taaluma yake ya uigizaji, Gynah alipata tuzo ya mwigizaji bora wa kike Afrika katika tamasha la filamu la Lake International Pan-African Film Festival lililofanyika mwaka jana, mwaka 2021 jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa nafasi yake kuu kama Sechelela katika filamu ya Mlasi. Mwaka huu Gynah aliteuliwa kuwa mmoja wa waigizaji chipukizi na Bodi ya Filamu Tanzania kwa nafasi yake bado kama Sechelela katika mfululizo wa filamu ya Mlasi The Death. Kahawa Night African Vintage mwaka huu itaonyesha maonyesho ya safari yake ya usanii kwa njia ya picha ya Gynah iliyochanganywa na sanaa iliyofanywa na wasanii teule wa Tanzania. Onyesho la filamu fupi na sinema ama zinazotayarishwa au kuongozwa na Gynah mwaka huu, njia inaonyesha safari yake na ubunifu wake wa nembo ya kahawa. Maonyesho ya moja kwa moja ya Gynah ya nyimbo kutoka Extended Playlist pamoja na burudani ya moja kwa moja kutoka kwake na ya wasanii mbalimbali walioalikwa. Katika azima ya kukuza utamaduni wa Kiswahili unaoendana na jina la hafla hiyo na mstari wa mavazi, tutakuwa tukihudumia kahawa iliyoandaliwa kwa mtindo wa Kitanzania pamoja na vitafunwa mbalimbali kwa Kiswahili jioni hiyo, anasema Gynah aliyechangamka. Nadhani mnaona alivyochangamka. Kwa hiyo huu ni ujumbe wake kwamba siku hiyo itakuwa ni kahawa kweli kweli na mambo mengine yataendelea. Wageni wanaotarajiwa katika usiku wa kahawa ni pamoja na wakuu wa taasisi wa makampuni binafsi, wafanyabiashara, wabunifu wa mitindo na wapenzi wa mitindo, wahariri wa mitindo, watayarishaji wa muziki na wapenda muziki na kadhalika. Hivyo ninyi kama waandishi wa habari, tunaomba mtupelekee ujumbe kwa Watanzania wote ili waweze kuhudhuria tukio hilo maridhawa. Tunawakaribisheni sana. Imetolewa leo tarehe 22 Na mimi Emmanuel Rugomela ni afisa rasilimali mkuu wa Makumbusho ya Taifa, lakini na kaimu nafasi ya mkurugenzi wa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.